Nani bwana alipokufa Edward Masengo bwana.
Ndio.
Naam, naam, naam.
Sasa kabla ya nani kifo cha Masengo, nilikuwa Nairobi, nikamkumbuka Peter Colmo, nikawauliza pale VOA kama wanamfahamu Peter Colmo.
Naam. Mm. Eh. Eh.
Mtu akanipa simu yake, nikampigia, tukazungumza, nikamuomba nyimbo za Edward Masengo,
Naam. Mm. Naam.
akasema atanitumia, lakini nilikuwa naondoka, nikamwambia basi naomba uziache hapa VOA Nairobi, watanitumia Washington.
Naam.
Basi nikazipata. Sasa alipokufa Masengo,
Mm.
Edward Masengo, nikatayarisha kipindi.
Naam. Nimekusikiliza mimi na ukaniletea vile vile ile video.
Yeah, yes. Basi nikampigia Peter Colmo.
Tena umeleta kwa DHL.
Yes, nikampigia Peter Colmo, nikamwomba interview aongee jinsi alivyomfahamu Edward Masengo, alivyomsaidia, jinsi walivyoshirikiana kimuziki na nini na nini.
Eh. Mm. Naam.
And I did a good. Na kuna nyimbo nyingine hata watoto wake Edward Masengo waliniambia walikuwa hawajawahi kuzisikia.
Naam, naam.
Basi nikatengeneza kipindi, nikapeleka kingine Radio Lubumbashi, ndiko aliko nani alikozaliwa kwa Masengo.
Naam. Naam, kwao. Eh.
Basi wanasema ile Radio Lubumbashi wamekipiga hicho kipindi mara mbili.
Mimi Peter Colmo nimekwenda kuminterview mwenyewe, naandika kitabu cha Ali Sykes.
Ndio, yes.
Tulipofika pati ya Edward Masengo, akaniambia Mohamed, kwanza Masengo mimi nakwambia nimemkuta kaja hapa, mambo hayaendi.
Ndio. Haendi vizuri, ndio.
Watu wameniambia bwana, Marco akijua mimi niko katika music, asema twende kwa mmoja, kuna kijana kutoka Kongo anapiga gita hatari.
Ndio. Piga gita, yes.
Asema nimemkuta kwenye klabu kule wapi Nairobi ile sehemu ya vurugu ile.
Hapo Nairobi, yes. Ndio.
Anasema nikamtizama, nikamchukua mimi, nikambadili.
Yes.
Anasema kijana yule bwana, tulifanya kazi nzuri. Akaniambia mimi bwana, nina ndugu yangu na wewe unamjua,
Ndio. Jean Bosco.
Jean Mwenda Bosco. Anasema mimi na Edward Masengo tumekwenda mpaka Lubumbashi tumekwenda kumchukua tukaja naye hapa.
Lubumbashi bwana.
Anasema Wabelgiji wakasema huyu atoke mpaka umeacha pesa hapa kuhakikisha kwa narudi. Anasema hapa kakaa miezi 6.
Ndio.
Na Colmo kitu kimoja watu wanamsifia, wanasema kuwa he made money, lakini vile vile na watu wake they made money.
Yes, yes. He made, yes. Yes, yes.
Na bwana Ali kaniambia ile, anasema bwana he made money, we made money.
Ndio. But make sure we all make money.
Na akiwapenda wakati ule koloni, yeye akiwapenda Afrika. Basi anasema siku akiondoka Edward Masengo, nani Jean Mwenda Bosco, anasema akanitungia nyimbo mimi.
Jean Bosco, yes.
Shangwe mkubwa tuko nayo kufika Nairobi.
Ndio. Nairobi. Aha, nimeikumbuka hiyo. Yes, yes. Yes.
Mle bwana anatia gita, Bosco anatia gita si la kawaida.
Yeah. Yeah.
Bwana mimi nashukuru kwa tumekutana na watu bwana. Hawa watu muhimu katika Afrika Mashariki hii.
Yes. Yes, sana.
Watu hawajui tu.
Sana.
Mimi huwa nikiwazungumzia watu sema naambia watu walikuwepo hapa.
Sana. Yeah. Yes.
Walikuwepo hapa.
Yes.
Eh?
Yes.
Mimi nimekuwa nimezungumza naye nyumbani kwake pale Muthaiga. Kila kitu catalog. Kila kitu ana catalog, kila kitu ana catalog. Lakini nitakwambia kitu, labda wewe hajakwambia. Yeye mtu ambaye alikuwa haelewani Mwalimu Nyerere.
No, nilishaiona, nilisoma hiyo somewhere.
Kwa sababu mwalimu hakupenda watu wenye kupenda pesa.
Yeah. Pesa, exactly.
Na Peter Colmo, Ali Sykes, watu wa kutengeneza pesa.
Napenda ni wote ni watu wa pesa, ni watu wa pesa, ni kweli, watu wa pesa.
Anaambia bwana haya, sasa mimi nimekwenda kwa Peter Colmo, nimempeleka Peter Colmo kwa mwalimu Magomeni pale.
Kwa mwalimu. Yeah, yeah.
Lakini bahati mbaya wakati ule kuna crisis ya Kongo.
Ndio, yes.
Mwalimu alikuwa hana raha, hatukuzungumza vizuri sana, hatukuzungumza vizuri. Lakini hata baada ya pale mwalimu akawa anamweka mbale pembale Peter kwa sababu Colmo anataka kumwambia mwalimu, nipe mikataba mimi ya serikali tufanye biashara bwana.
Yeah, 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 yeah. Yes.
JENKINS. Wamepita watu nchi bwana.
Ah, say.